Basi nataka tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu, alafu tupate nafasi pia ya kuomba baadaye, baada ya neno. Kichwa cha somo nimekiita UNLIMITED Favor kwa sababu ndio neno ambalo Mungu ametupa mwaka huu. Kwa lazima tujifunze, tujue ili neno lina maana gani. Hallelujah. UNLIMITED favor maana yake ni kibali kisichozuilika. Kibali kisicho, yeah. Hallelujah. Basi fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21 mpaka wa 23. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39 sura ya 21 mstari wa 20, Mwanzo 39 mstari wa 21 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Yaani Yusufu ndo aliyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Haleluya. Sasa katika somo hili nataka tuangalie namna ya kupata kibali. Namna ya kupata kibali. Yes, kibali kisichozuilika, lakini unakipataje? Swala si tu kuwa na kibali kisichozuilika, swala ni unakipataje hicho kibali kisichozuilika. Kwenye hili neno tulilolisoma anasema kwamba lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Wengi tunakimbilia akampa kibali, lakini unasahau kitu kilichoko nyuma yake. Neno la Mungu linasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Alafu anaweka mkato. Alafu anasema akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo kilichofanya Yusufu apate kibali, awe na kile kibali, sio kwa sababu alikuwa anatafuta kibali. Kilichomfanya Yusufu apate kibali ni kwa sababu alikuwa pamoja na Bwana. Kwa pointi ya kwanza au jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue, ili uweze kupata kibali, jifunze kutembea pamoja na Bwana. Ukiangalia tu nyuma hapo, kabla Yusufu hajapata hichi kibali, alikuwa kwenye mtihani mkubwa sana wa kuanguka kwenye uzinzi na mke wa Potifa. Lakini Yusufu akasema, nimtendaje Bwana uovu mkuu namna hii? Akakimbia. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema dhambi zote zinafanyika nje ya mwili wa binadamu, lakini dhambi ya uzinzi inafanyika ndani ya mwili wa binadamu. Inasema ikimbieni zinaa. Haleluya. Uhitaji kutumia hekima kwenye zinaa. Zinaa unaikimbia. Haleluya. Haleluya. Useme tu Roho Mtakatifu atanisaidia, hakuna, unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Baada ya Yusufu kutembea na Bwana, ndipo unaona Bwana akampa kibali. Kwa hiyo key hapa sio tu kibali, key hapa ni kutembea pamoja na Bwana. Kwenye maisha yako mwaka huu, hakikisha unatembea pamoja na Bwana. Kuna vitu ambavyo vingi tunavitafuta, lakini kama tukijifunza kutembea pamoja na Bwana, hivyo vitu tutakuta vinatokea tu kwenye maisha yetu. Yusufu, kumbuka, hakuomba kwamba Mungu ninaomba nipe kibali. No. Yusufu alichokifanya, aliamua kutembea pamoja na Bwana. Manake hakumwacha Bwana kwenye mambo yake yote, kwenye majaribu yake yote aliyokutana nayo, hakumwacha Bwana.
Kwenye dhiki zote alizokutana nazo hakumwacha Bwana. Pamoja na kwamba alipitishwa akapelekwa shimoni, hakumwacha Bwana. Pamoja na kwamba akauzwa, hakumwacha Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa unaweza ukapitishwa mahali pagumu. Unaweza ukapita wakati mwingine mahali ambapo patakutesa, patakuumiza. Jifunze kuwa na Bwana hata kwenye hayo mazingira. Usimwache Bwana hata kwenye hayo mazingira, kwa sababu utakavyoendelea kutembea na Mungu, itafika kipindi Mungu atajua kabisa huyu mwanangu hawezi kuniacha, na kwa sababu mimi niko pamoja naye atakupa kibali. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini ninachoshangaa hapa, neno la Mungu linasema Bwana akawa pamoja na Yusufu akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Alimpa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Hakumpa kibali kwa wafungwa wenzake. Yusufu Mungu alimpa kibali, alimpa kukubalika. Lakini alimpa kukubalika kwa nani? Alimpa kukubalika kwa mkuu wa gereza. Kwa nini Mungu anampa Yusufu kukubalika kwa mkuu wa gereza? Kwa nini asimpe pia na kukubalika na kwa wafungwa wengine? Kwa nini kwa mkuu wa gereza? Naomba unisikilize kwa makini. Hapa duniani kuna aina ya watu wawili ambao unahitaji sana Mungu akupe kibali machoni pao. Mtu wa kwanza ni yule ambaye Mungu anataka kumtumia kukupa nafasi, kukuposition kwenye nafasi fulani. Ni muhimu sana kwa sababu Mungu anatumia watu. Biblia inasema kwamba Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu, si ndio? Haleluya. Haleluya. Lakini kama Mungu anainua watu alafu anakuketisha na wakuu, kama wale wakuu waliopo pale hawatakukubali, itakuwa ni ngumu sana wewe kuketi hapo. Haleluya. Haleluya. Mungu anatumia watu kukupandisha wewe juu. Mungu anatumia watu kukuketisha wewe kwenye nafasi ambayo unatakiwa kukaa. Ndio maana ukitathmini maisha yetu tulionayo, ukiangalia maisha yetu tulionayo, mafanikio yoyote ambayo tumeyapata, tumeyapata kwa sababu kuna watu fulani walihusika kutusaidia kufika pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajua ni kweli ni Mungu ametufanikisha, lakini Mungu ametufanikisha kupitia nani? Kupitia watu. Usije ukasahau hiyo. Usije ukasahau hiyo. Kwa hiyo sasa, ili hao watu waweze kukusaidia, unahitaji kupata kibali machoni pao. Unahitaji kupata kibali machoni pao. Kwa sababu hata kama ndani yako una potential kubwa sana, una kipawa kikubwa sana, kama hautapata kibali kwa wale watu ambao wanatakiwa wakuintroduce, wakutambulishe, hicho kipawa chako kinaweza kikatumia muda mrefu sana kudhihirika. Lazima upate kibali machoni pao. Biblia inasema kwa habari za Yesu. Unajua Yesu naye alitambulishwa. Yohana alimtambulisha Yesu. Akasema huyu ndio mwana-kondoo wa Mungu aibebaye dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo unaweza ndani yako ukawa na kipawa cha uongozi kikubwa kama cha Yusufu. Lakini kama hakutakuwa na mtu wa kukusaidia kukaa kwenye nafasi hiyo, kukaa kwenye ile nafasi ya uongozi, kama hautapata kibali kwa huyo mtu anayetakiwa kusaidia kupata hiyo nafasi, itakuwa ni ngumu sana wewe kukaa kwenye hiyo nafasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka Biblia inasema kwamba Mungu akampa kibali Yusufu machoni pa mkuu wa gereza, alafu akawaweka wafungwa wote chini ya Yusufu. Manake Yusufu alikuwa ana kipawa cha uongozi, lakini kile kipawa chake ili kidhihirike, lazima kulikuwa kuna mtu ambaye atatakiwa kumsaidia, atatakiwa kumposition mahali fulani ili aweze kuexercise kile kipawa chake. Na wewe hivyo hivyo una vipawa ndani yako, lakini ili hicho kipawa chako kiweze kuonekana, ili hicho kipawa chako kiweze kuonekana, kuna watu ambao unawahitaji, ambao watakutambulisha mahali, na wakisha kutambulisha mahali, utaanza kukifanyia kazi hicho kipawa chako.
Kwa hiyo sasa, kama utakosa kibali kwa hao watu watakao kutambulisha, ni ngumu sana kile kipawa chako kukadhihirika. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukawa Mungu amekuita kwenye biashara, una kipawa cha biashara kabisa, lakini ukisema uanze kupambana mwenyewe kwa nguvu zako za kibinadamu, utatumia muda mwingi, mwingi sana. Lakini kama Mungu akikutambulisha kwa wafanyabiashara waliotangulia ambao tayari wanajua kwamba ukitaka kupita hapa unakanyaga hapa, unakanyaga hapa, unakanyaga hapa, itakuwa ni rahisi sana kwako kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa siku zote unahitaji kupata kibali kwa wale watu ambao watakuketisha, watakusaidia kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Lakini watu wa pili ambao unahitaji kibali kwao ni wale wanaopokea huduma yako. Wale wanaopokea huduma yako. Wewe fikiri Mungu ameniita labda niwe mchungaji hapa, alafu nakosa kibali. Unajua hapa hakuna anayekuja kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nikiwa sina kibali, hakuna mtu atakuja kunisikiliza. Kwa hiyo unaweza ukawa Yesu umepata mtaji, mtu amekusaidia umepata mtaji, lakini una kibali kwa wateja. Kwa hiyo siku zote unahitaji kupata kibali kwa wale ambao wanatakiwa wapokee huduma ulionayo, wapokee kipawa ulichonacho. Ukikosa kibali kwa wale ambao wanatakiwa kupokea kipawa ulichonacho, itakuwa ni ngumu, bado huduma yako itakwama, bado kipawa chako kitakwama. Ni kweli kuna mtu amekusaidia, mtu wa kwanza amekusaidia, umeketi kwenye biashara, umepata biashara nzuri sana, Mungu amekupa kibali, mtu amekusaidia, umepata mtaji, umefungua biashara. Lakini sasa kuna watu wanaotakiwa wanufaike na hiyo biashara, kuna watu ambao wanatakiwa waje kwenye hiyo biashara yako. Kama ukikosa kibali kwa hao watu, itakuwa bado ni ngumu kwa wewe biashara yako kufanikiwa. Kwa hiyo huhitaji tu kibali kwa watu wa kukusaidia kupata mtaji, ila unahitaji pia kibali kwa watu ambao wanatakiwa kuja kununua product yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na shetani siku zote wanafunga sehemu moja. Anaweza akafunga eza usipate kibali kwa watu watakao kuposition. Akishindwa hapo, anakuja kufunga kibali kwa wale watu ambao wanatakiwa wapokee huduma ulionayo, wapokee kipawa ulichonacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapojiombea kibali au unapotafuta kibali, kumbuka kutafuta kibali kwa hao watu wawili. Nataka tuangalie na kitu kingine, nataka tuangalie na kitu kingine. Jifunze, pointi ya pili. Jifunze kutenda vyema kwenye maisha yako. Namna ya kupata kibali. Cha kwanza, hakikisha unatembea pamoja na Bwana, unakuwa pamoja na Bwana. Lakini pointi ya pili, jifunze kutenda vyema kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Lakini pia tunaweza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki na Mungu akazishuhudiza sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Nataka tu angalie hicho kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba Habili na Kaini walimtolea Mungu sadaka.
Alianza Kaini akatoa sadaka. Baadaye akaja Habili akatoa sadaka. Na neno la Mungu linasema ule mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza na wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Akamtakabali manake akamkubali Habili pamoja na sadaka yake, akapata kibali. Alafu nasema bali Kaini hakumtakabali. Hakumtakabali wala sadaka yake. Kwa hiyo hapa kitu unachotakiwa ukione pia hapa. Wakati unatoa sadaka, Mungu apokee sadaka yako kwanza, anakupokea kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupokea kwanza wewe, ndipo anapokea sadaka yako. Ndio maana issue sio sadaka kwanza, issue ni moyo wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapo naona akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo Mungu unapotoa sadaka siku zote, Mungu anaangalia kwanza moyo wako kabla hajaangalia kitu ambacho umekitoa. Kwa hiyo anasema kwamba bali Kaini hakumtakabali, manake hakukubalika wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama Kaini ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa hiyo kuna kibali ambacho Mungu anakupa kwa sababu umetembea pamoja naye. Lakini kuna kibali ambacho unakipata kwa wewe kutenda vyema. Kwa wewe kutenda vyema. Nikawa najiuliza, huku kutenda vyema ambako Mungu anakuongelea hapa ni kwa namna gani? Ni kitu gani ambacho Habil alifanya lakini Kaini hakufanya? Kwa sababu neno la Mungu linasema Habil alipotoa sadaka, Mungu akamtakabali, akamkubali, akapata kibali. Lakini na Kaini alitoa sadaka, lakini Kaini hakukubaliwa, hakutenda vyema. Na kwa sababu hakutenda vyema hakukubaliwa. Ni kitu gani ambacho Habil alifanya na Kaini hakufanya? Ni kitu gani ambacho Habil alikifanya Mungu akampa kibali na Kaini hakufanya akakosa kibali? Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania hiyo sura ya 11 mstari wa 4, Biblia inasema Habil alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo utofauti wa Habil na Kaini sio tu kutoa sadaka, ila ni kutoa sadaka iliyo bora. Habil alitoa sadaka iliyo bora, na kwa sababu alitoa sadaka iliyo bora akapata kibali. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa imani Habil alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini, na kwa sababu alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini akapata kibali. Haisemi kwamba Kaini hakutoa sadaka, no. Kaini alitoa sadaka, lakini tatizo lilikuwa ni wapi? Kwenye ubora wa sadaka. Ubora wa sadaka ndio uliofanya Habil apate kibali na Kaini akose kibali. Siku zote kwenye maisha yako, ubora wa kitu unachokitoa ndio utakaofanya upate kibali au ukose kibali. Haleluya, haleluya. Kwenye kazi zako unazozifanya, ili uweze kupata kibali, usifikiri tu kwa wewe kufanya tu, hapana. Unatakiwa ujifunze kufanya vitu kwa ubora. Kama Mungu mwenyewe alitaka kitu kilicho bora, manake hata watu wa huku duniani wanataka kitu kilicho bora. Huwezi tu ukawa unafanya tu anyhow alafu ukataka upate kibali. Haiwezekaniki. Watu wanataka quality, wanataka ubora. Wewe kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye chochote unachokifanya, una deliver product ina ubora kiasi gani? Kwa sababu the issue Sio tu wewe kufanya. Issue ipo kwenye quality. Quality ya kitu ambacho unakifanya. Iwe ni service yote una offer, ina ubora gani? Usilalamike tu sipati wateja, no. Tafuta jinsi gani una deliver hiyo biashara yako, jinsi gani unatoa hiyo huduma yako, jinsi gani umeliarrange duka lako. Mtu akija kwenye duka lako anaona kama vile kuna panya walikuwa wanacheza, alafu nataka watu wanunue. Haleluya, haleluya. Kwenye chochote hapa duniani ni bora usifanye kitu kuliko kufanya kitu ambacho kiko below standard. Haleluya, haleluya. Jifunze kutoa kitu ambacho ni bora. Wekeza muda wa kutosha, na kitu kilicho bora hakiji tu kwa maandalizi ambayo ni mepesi mepesi. No, jiandae vya kutosha kufanya hicho kitu. Kuna mtu mmoja wakati anafundisha biashara aliniambia kwamba ukikaa dukani hivi usio unawaza wateja wanakuja lini. Fikiria, yani muda wote akili yako iwaze, namvutaje mteja aje. Bwana Yesu asifiwe. Hufikirii mteja atakuja saa ngapi, unafikiria namvutaje mteja. Na wakati mwingine unakaa unaangalia hii nguo, nilikuwa nauza nguo. Hii nguo naiuzaje itoke hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sio unachukua tu mzigo wako umeweka hapa bu. Alafu unataka tu itoke. Hakuna kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye ofisi yako ile, akili yako focus kwenye kumeditate how unawezaje kudeliver product ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inasema tumieni akili vapasavyo. Haturuhusiwi kuzitegemea akili, lakini tunaruhusiwa kuzitumia akili. Kuna vitu vingine tunahitaji tu akili zetu kuziweka, kufocus kwenye hicho kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona nimesimama hapa, wakati mwingine masaa aliyonichukua kujiandaa kwa ibada moja, nikwambia unaweza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na Mungu kadri anavyoona unavyowekeza muda wako wa kutosha. Ndio maana wakati mwingine fanya kitu kimoja at a time. Usifanye vitu 10 kwa wakati mmoja. Huwezi ukafocus. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi ukafocus. Sijajua wanasema wamama wanaweza kufanya multiple task. Lakini kwa baba huwezi ukafanya vitu 10 kwa wakati mmoja. Lazima akili yako ifocus kwenye kitu kimoja kwanza. Ukichambue, ukianalyze vizuri. Baadaye ukishafika hatua fulani ndipo unaweza ukafanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sasa kama kuna kitu nakifanya, wekeza energy ya kutosha sana kwenye kutafakari sana kwa habari ya hicho kitu unachokifanya. Kwa kutafakari sana, kwa kutafakari sana sana kwa habari ya hicho kitu unachokifanya. Kwa sababu katika kutafakari akili yako utakuwa unaihusisha kwenye hilo jambo. Na wakati mwingine kwenye akili zetu Mungu ameweka majibu ya vitu ambavyo tunavihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Lakini jambo jingine kwenye kuleta kitu ambacho ni bora, tafuta maarifa ya kutosha. Tafuta maarifa ya kutosha, tafuta ufahamu wa kutosha juu ya hicho unachokifanya. Usifanye tu kwa sababu unafanya tu, hapana. Tafuta maarifa na ufahamu wa kutosha kwenye hicho unachokifanya. At least kwa siku upate ujifunze kitu kimoja au viwili kwenye hicho kitu unachokifanya. Isipite siku hujaingiza kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo hakikisha unakuwa na unatafuta maarifa, unatafuta ufahamu, unatafuta skills, unatafuta ujuzi. Siku hizi social network zipo kibao tu. Zipo kibao. Wengine wamejifunza kutengeneza keki kwenye social networks. Wengine wamejifunza vitu vingi kwenye mitandao tu hii. Ukiingia huko unaangalia umbea. Unaangalia si unaangalia gani mimi sijui. Lakini tumia kujifunza kwenye hivyo vitu. Kwenye hiyo mitandao itumie kujifunza. Na mwangaliaga Gideoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni anapambana naye, akiona haelewi kitu anaingia kule.
Anaanza kutafuta hiki kuhusiana na hichi inakuwaje, anajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe kwenye hicho kitu unachokifanya, kwenye hiyo kazi yako, make sure unaongeza ufahamu, unaongeza maarifa. Mimi kuna watumishi ambao ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi, yani kila watakachohubiri nitahakikisha nimekisikiliza. Kila watakachohubiri nitahakikisha, yani kuna watu nawafuatilia nje ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nitahakikisha wanajua nini. Yaani lazima kuna kitu ambacho anakijua mimi sikijui. Kwa hiyo chochote atakachokisema nitahakikisha nimekisikiliza. Kwani natafuta kujua huyu mtu amefikaje fikaje pale. Sasa wewe unaona kabisa jirani yako amefanikiwa, duka lake linauza kila siku, unashindwa kwenda kuomba hata ushauri. Hivi mwenzangu unafanyaga nini hapa? Asipokupa si unatafuta mwingine. Kwa sababu nasema siku zote, wewe unapotaka kufika tayari kuna mtu kafika. Sasa usitake yule ajipendekeze aje kwako aseme hapo kwa nini usifanye hivi? Hakuna hiyo kitu. Wewe ndio una shida, wewe ndio unatafuta hicho kitu, nenda kamuulize. Sikiliza, kuna vitu vingine Mungu mwenyewe kuna vitu vingine tunavyovisoma kwenye Biblia hapa tusingekuwa tunavisoma kama wanafunzi wa Yesu hawakuuliza. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza walipotoa pepo wakaona wanashindwa. Wakamuuliza, kwa nini sisi tumeshindwa kuitoa hii pepo? Kwa hiyo kama hutajifunza kuuliza maswali ambayo ni sahihi kwenye maisha yako, kuna vitu hutakuja kuvijua. Mimi nikikaa na watu na baba zangu na baba yangu Dadbela, namuuliza maswali mengi, hivi hii inakuaje, hii inakuaje, hii nauliza kwa sababu nataka kujua huyu yeye kafika pale na mimi nataka nikaribie karibie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa shida inakuwa ukutana na mtu ambaye ana ujuzi kuliko wewe, ndio unaanza kumfundisha sasa. Ndio tatizo. Yaani unaanza kuleta story. Afu watu wa namna hiyo wanakaa wanakusikiliza tu. Wanakaa wanakusikiliza. Kwa sababu hicho ndio kipindi chako cha wewe kupata maarifa, cha wewe kupata ufahamu. Lakini sasa wewe ndio unaanza kumpigisha tena story. Utaluzi lakini hutapata chochote. Kwa siku zote jifunze. Jifunze, angalia wale watu ambao wamefanikiwa kuliko wewe kwenye hilo eneo. Na kama Mungu amewaleta karibu yako, uliza maswali, waulize. Wewe uliombaje ombaje hapa? Nani alikusaidia? Haleluya. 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 Kwa hiyo utakapokuwa unatafuta ufahamu, unatafuta maarifa. Biblia inasema utafute ufahamu, tafuta maarifa kuliko hata jinsi unavyotafuta fedha. Utakapokuwa unatafuta ufahamu, unatafuta maarifa kwa habari ya kitu ambacho unakifanya, utapata ufunuo wa namna ya kukifanya hicho kitu. Sikiza nikwambie. Unaweza ukasoma kitabu. Unaweza ukasoma kitabu. Alafu kwenye hicho kitabu ukaona kitu ambacho kwenye kitabu hakipo. Sio kama utanielewa. Nasema hivi. Unaweza ukasoma kitabu. Kwenye kile kitabu kuna informations. Na unaposoma zile informations, katika kusoma zile information, kwa kuwa unatafuta ufahamu, unatafuta maarifa, unatafuta maarifa ya namna ya kufanya kitu. Wakati unasoma kile kitabu, Mungu akakupa ufunuo kwenye kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja anasema, ukisoma kitabu baadaye kifunike, afu muombe Mungu. Mungu, naomba nipe ufunuo. Nimesoma hichi kitabu. Naomba nipe ufunuo unaonihusu mimi mwenyewe binafsi. Baadaye Mungu anampa ufunuo kupitia kile kile kitabu. In such a way, huyo mtu akifundisha, yule aliyeandika kitabu anaweza akapata na yeye cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwenye kitabu hiyo ni Biblia. Ndio maana tunasoma Biblia wote hiyo hiyo, si ndio? Lakini mtu mwingine anatoka na majibu, mwingine anatoka na majibu. Kwenye mstari huo huo, mwingine anatoka na jibu na mwingine anatoka na jibu.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye kile kitabu kuna siri ambazo zimefichwa pale. Kwa hiyo unaposoma lazima macho yako yafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mtu angalie pointi nyingine. Pointi nyingine. Mwombe Mungu akupe kibali. Mwombe Mungu akupe kibali. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Esther. Anasema Esther sura ya 4 mstari wa 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Ikawa mfalme, sura ya 5 mstari wa 2. Unaweza kaenda sura ya 5 mstari wa 2. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akagusa ncha ya fimbo. Haleluya. Unaona, Esther alipata kibali baada ya malkia aliyekuwepo Vashti kuondolewa, na mfalme akaamua kutafuta malkia mwingine atakayekaa kwenye nafasi ya Vashti. Na baadaye wakapitishwa wanawake wengi sana pale, lakini akamchagua Esther. Na hakumchagua Esther kwa sababu alikuwa mrembo sana kuliko wengine, hapana. Alimchagua Esther kwa sababu alikuwa na kibali machoni pa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Naomba watu wawili hapa nitoe mfano. Chukulia hawa watu wanafanana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanana kila kitu. Lakini huyu ana kitu kipo juu yake kinaitwa kibali. Kuna upako wa kibali uko juu yake. Lakini huyu hana upako wa kibali. Na mfalme yuko hapa anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Esther alipata kibali machoni pa mfalme. Nikatafuta mistari yote kwenye Biblia inayoongelea kibali. Nikaona kila mtu aliyepata kibali kwa mtu fulani, Biblia inasema alipata kibali machoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Machoni pa mfalme. Machoni pa mfalme. Okay. Kwa hiyo mfalme yuko hapa. Hawa wote wanafanana. Lakini kitakachofanya mfalme amuone yule ni kibali kilichoko juu yake. Sasa angalia, anaweza akaja mtu mwingine. Anaweza akaja mtu mwingine. Kama huyu mtu kibali chake hakipo machoni kwa yule mtu, hatamuona. Huyu ana kibali, lakini kibali alichonacho kinaonekana kwenye macho ya mfalme, sio ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mfalme akija hapa atamwona huyu, lakini ukimleta mtu mwingine hapa ataona wote wako sawa. Kwa nini? Kwa sababu kibali kilichoko hapa kimechagua macho ya nani? Haleluya.
Haleluya, haleluya. Kwa kibali haki attract kila mtu. By the way, kibali kina attract na pia kinafukuza. Kibali kinaweza kikawavuta watu, lakini pia kibali kinaweza kikawafukuza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa yule ana kibali kiko juu yake, lakini hichi kibali hakitaki kumvuta mtu yoyote. Hiki kibali kinavuta macho ya mfalme peke yake. Macho ya mfalme peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa huyu kama kibali chake kinatakiwa kuvuta wafalme, akiwa anakutana na watumwa atakuwa anakutana disappointment kubwa sana, kwa sababu atakuwa na kibali kwa hao watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuelezee hapa kibali maana yake nini. Kibali maana yake kuna kitu kinaitwa kibali kinakaa juu yako. Na hichi kibali hakimvuti kila mtu. Kuna watu ambao wakikuona kile kibali kinaenda kwenye macho yao, wanajikuta kwamba wanakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaona Biblia inasema mfalme alipomwona Esther akapata kibali. Kwa hiyo hadi alipomwona, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Kwa hiyo siku zote nachotaka uone hapa, Mungu akikupa kibali, hicho kibali ulichonacho hakitafuta kila mtu. Hakitafuta kila mtu. Kibali alichokuwa nacho Yusufu kilikuwa kinavuta wakuu. Kibali alichokuwa nacho Esther, fikiria Esther anataka kuolewa. Kila jamaa tu akija huko anaona anafukuzwa, mahusiano yanaharibika. Nataka umtafakari Esther. Ni rahisi sana Esther akahisi hana kibali. Ni rahisi sana Esther akahisi hana kibali. Anakuja huyu, wanaingia kwenye mahusiano, baada ya muda yanavunjika tena. Anakuja tena huyu mwingine, yanavunjika. Mwisho wa siku hahisi tu hana kibali, anahisi na roho ya kukataliwa pia. Haleluya. Haleluya. Lakini tu kwamba Esther hajui ana kibali, lakini ni machoni pa wafalme. Sikiliza, kuna watu mko hapa, unajaribu kufanya hiki, unajaribu kufanya hiki, unakuta haviendi. Lakini kuna aina fulani ya biashara ukianza kufanya, utajikuta unapata kibali sana kwenye hiyo biashara. Umejaribu hichi, kibali chako hakipo kuvuta biashara ya namna hiyo. Kuna aina ya biashara ambacho kibali chako kinatakiwa kivute. Inawezekana pia kibali chako ni kama cha Esther, ni kama cha Yusufu, kinatakiwa kuvuta wafalme, kinatakiwa kuvuta watu wakuu. Kwa hiyo sasa hizi una struggle, unatafuta kazi, kila ukienda kwenye kampuni unakuta unakataliwa, lakini kumbe Mungu amekuandalia nafasi kubwa kama Yusufu. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, alikataliwa na ndugu zake, lakini pia akakataliwa na Potifa, akakataliwa na mke wake wa Potifa. Oh, ni rahisi sana Yusufu akajihisi sina kibali, lakini kumbe kibali chake kipo kwa wakuu, na alikuwa bado hajawafikia wakuu. Inawezekana hapo ulipo hujawafikia tu hao wakuu. Siku ukionana nao hao wakuu, utashangaa mambo yatakavyobadilika ghafla. Watu walikuwa wanakuona hauna kibali, lakini this time ghafla wanakukuta umekaa kwenye position kubwa. Ni kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unasubiri tu, kuna wakati wako ulikuwa unatakiwa kufika. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa usijione mnyonge, usijione mnyonge kama Yusufu. Yusufu ni mtumwa, lakini ana kibali kwa wakuu. Inawezekana sasa hivi unajiona you are nothing.
Kila unachofanya, kila ukienda kuomba kazi unakosa. Kila ukiomba kuomba kazi unakosa. Oh, ni kwa sababu tu hujui. Hizo kazi zingine zinazoondoka ni kwa sababu ni ndogo sana ukilinganisha na aina ya kibali ambacho kiko juu yako. Huyu Yusufu ni waziri mkuu wa nchi nzima. Wewe unataka kung'ang'ania kwenda kukaa kwa Potifa. Ndio maana nikakwambia mara nyingine, ukiona kataliwa mara nyingine, sio kwamba una kibali. Yusufu kukataliwa, kufukuzwa pale kwa Potifa, yamkini kibali kilichokuwa juu yake kikamwambia sasa unatakiwa kuondoka hapa, kwa akamfukuza. Na siku ya leo kuna watu wanaenda ku unlock kile kibali ambacho Mungu ameweka juu yao. Kuanzia mwaka huu wataanza ku experience unlimited favor. Utaanza ku experience unlimited favor. Utaanza ku experience unlimited favor. Favor ambayo itakuwa sio ya kawaida. Na hii favor itaenda kukuketisha na watu wakuu. Huku chini sio level yako. Huku chini sio level yako. Huku chini sio level yako. Inawezekana unajidharau, unajichukulia kawaida. Lakini usijichukulie kawaida kwa sababu wewe level zako ni level za juu. Level zako ni level za juu. Kwa hiyo unapoona unakataliwa huku chini, endelea kumwomba Bwana, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumwomba Bwana, endelea kumtafuta Bwana. Kuna siku tu utakutana na mfalme na macho yake tu yakikuona, ghafla kuna namna huyo mfalme ataona unafaa sana. Biblia inasema Esther kuna kibali chake alikuwa nacho kwa mfalme Asuero. Baadaye shetani akavuruga kibali chake. Hakuonana na mfalme siku 30, hajaonana na mume wake siku 30 na wako nyumba moja. Shetani alivuruga kibali chake. Na sikiliza, kibali chako kivuruga na hiyo position ambayo ililetwa na hicho kibali inavurugika. Kibali chako kikivurugwa na hata position, nafasi uliyoipata kwa sababu ya hicho kibali inavurugika. Kwa hiyo Esther kibali chake kilivurugwa, akawa anashindwa hata kukutana na mume wake. Baadaye Esther akaamua kuomba. Wakafunga siku tatu wanaomba. Wakafunga siku tatu wanaomba. Baadaye neno la Mungu linasema Esther akavaa mavazi ya kifalme. Akavaa mavazi ya kifalme. Akaenda kwenye nyumba ya mfalme. Na alipoenda kwenye nyumba ya mfalme ilikuwa hairuhusiwi kwenda kwa mfalme kama haujaitwa. Yeye akaenda kinyume cha sheria. Akaenda kinyume cha sheria. Alipoenda kwa mfalme kinyume cha sheria, maana yake nini? Kibali kinapokuwa juu yako, haijalishi wameweka sheria kiasi gani za kukuzuia kufika kwenye hatima yako, kufika mahali ambapo Mungu amekuandalia. Haijalishi wameweka vitu vigumu kiasi gani kukuzuia kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuumbia ukae. Kwa sababu ya kile kibali, nakwambia utajikuta umeenda na umepata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu kibali kinaenda zaidi ya sheria ambazo wanadamu wameziweka. Haleluya. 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 Kuna hii kitu ninaipenda sana, karabasha. Oh, Esther amefunga. Amefunga. Siku ya tatu akaenda. Wewe hujui ni kitu gani kilikaa juu ya Esther wakati siku ya tatu anaenda kwa mfalme. Hujui kitu gani kilikuwa kimekaa juu ya Esther baada ya maombi wakati anaenda kwa mfalme. Kuna upako, kuna nguvu ya kibali ilikuwa imemfunika juu yake. Kuna upako wa kibali ulikuwa umemfunika juu yake. Alipoenda tu kwa mfalme, mfalme akasema hata nusu ya ufalme nitakupa. Kwa nini? Kwa sababu ya kibali. Kuna anointing of favor ilikuwa juu yake. Mimi nakwambia kuna aina ya biashara ambazo zimekuwa zikikugomea ni kwa sababu una kibali. This time kile kibali kikija juu yako, ukaenda kwenye hiyo biashara, ghafla utaona tu wateja wanakuja. Ghafla utakuta tu mikataba ya biashara unapata. Ghafla utakuta watu wakupa mtaji wanakuja. Ghafla utakuta milango ya kimataifa inafunguka. Ghafla utakuta breakthroughs Funguka kila eneo. Kwa nini? Kwa sababu kuna upako wa kibali ambao umekuja mbele yako. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu. Mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu. Akasema, Esther, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Sikiliza, vitu unavyovitafuta wakati mwingine vipo kwa hiyo kupata kibali. Kwa hiyo kupata kibali. Ukipata kibali, rapashatakataba. Sikiliza. Sikiliza. Biblia inasema hata nusu ya ufalme nitakupa. Sikiliza, hasemi hivi kwa sababu Esther amefanya kitu chochote. No, ila kwa sababu the anointing of favor imekaa juu ya Esther. Kuna kazi una struggle kuzipata ni kwa sababu tu hauna kibali, lakini siku ya leo kuna upako wa kibali unaenda kushuka juu yako. Ghafla tu watu walikuwa wakutafuti, leo wataanza kutafuta. Ghafla tu watu walikuwa wanakukimbia, leo watakupigia simu. Kwa nini? There is a favor in you. Rabashata. Neno la Mungu linasema, linasema mfalme akasema. Sikiliza, huyu ni Esther yule yule ambaye mfalme alikuwa hataki kumtembelea juzi. Huyu ni mfalme yule yule ambaye alikuwa hataki kuonana na Esther. Lakini this time mambo yamebadilika kwa sababu Esther hajaenda mwenyewe. Ameenda na kibali, ameenda na upako wa kibali, ameenda na upako wa kibali. Rabashakatayaba. Jesus. This year, under this anointing of favor, nakwambia kuna big transformation kwenye biashara yako inaenda kutokea. Kuna big transformation kwenye ndoa yako inaenda kutokea. Kuna transformation isiyo ya kawaida kwenye kazi yako inaenda kutokea. Kuna transformation isiyo ya kawaida kwenye kazi yako inaenda kutokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kibali. Kuna kibali. Kuna kibali. Rabashata kataba. Jesus. Sikiliza. Huyu mfalme akagundua kuna kitu sio cha kawaida kiko juu ya Esther. Kuna kitu sio cha kawaida kiko juu ya Esther. Alipomwangalia tu Esther, akagundua Esther sio kawaida. Sio yule ambaye nimemzoea. Sio yule ambaye nimemzoea. Huyu ni Esther mwingine. Huyu ni Esther mwingine. Sikiza, watu wamekuzoea hivyo ulivyo, lakini hawajui tu siku ya leo kibali kitakuja juu yako. Watakapokutazama watajua huyu ni Esther yule nayemjua au ni Esther mwingine. Lakini watajua kwamba kuna Esther ambayo tulikuwa tumjui. Kuna Esther ambayo tulikuwa tumjui. Rabashata karabasikitia. Receive that favor in the mighty name of Jesus. Receive that favor in the mighty name of Jesus. Receive that favor. Receive that favor. Receive that favor everywhere. Pokea hicho kibali. Pokea hicho kibali. Biashara yako ilikuwa haipokelewi, ianze kupokelewa. Ianze kupokelewa. Ianze kupokelewa. Wherever you are, receive it now. Receive it now. Receive it now. Kibali cha kimataifa. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Likabashata. Receive it now. Kibali cha kimataifa. Oh, naona nchi zinakufungukia. Naona nchi zinakufungukia. Wherever you are, take it. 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 Take it. Take it. Receive it favor. International favor. International favor. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Reba shataba. Receive it now. Receive it now. Favor, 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 favor. Favor, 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 favor. Watu wanapokea. Pokea hicho kibali. Pokea hicho kibali kwenye biashara. Kwenye biashara. Naona biashara ya mtu ikienda kutanuka kwa ukubwa. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Everywhere, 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 everywhere. Yes. Kibali cha kimataifa. I see. Oh, kilipofika Yusufu kukuwa waziri mkuu, ilipofika Yusufu saa yake ya kuwa waziri mkuu, Mungu alimkutanisha na Farao, alimkutanisha na Farao. Kile kile kibali alichokipata kwa mkuu wa gereza, kile kile kibali alichokipata kwa mkuu wa gereza, ndicho hicho hicho kibali akapata kwa mfalme Farao, akapata kwa mfalme Farao, akapata kwa mfalme Farao. Wewe ulikuwa unasubiria tu wakati, ulikuwa unasubiria tu wakati. Receive that favor. Ukakutana na wakuu, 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 ukakutana na wakuu. Hicho kibali kikakutambulishe kwa wakuu, kwa wakuu, kwa wakuu. Rabashaka, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Simama tu hapo ulipo. Rabashanda rabasata karaba.
Raba sheketekeshota. Korobo sikitikishataba. Raba sanda rabasia. Unlimited favor. Unlimited favor. Unlimited favor. Unlimited favor. Unlimited favor. Raba sanda robosha. Raba saka roko soto korobo. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Wengine wanahitaji kibali kwenye eneo la ndoa. Kwenye eneo la ndoa. Kwenye eneo la ndoa. Wengine wanahitaji kibali kwenye eneo la ndoa. Yesu, kuna watu ambao wanatakiwa kuoa na kuolewa mwaka huu. Kuoa na kuolewa mwaka huu. Kuoa na kuolewa mwaka huu. Wherever you are, receive that favor. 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 Rabashaka ropo sata karaba. Yes. Receive that favor. Receive that favor. Receive that favor. Receive that favor. In the mighty name of Jesus. Jesus. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Nataka tupate nafasi ya kuomba. Nataka umwambie Mungu, naomba uwe pamoja na mimi na kibali chako mwaka huu. Uwe pamoja na mimi na kibali chako mwaka huu. Alafu baadaye nitaachilia declaration na nguvu za Mungu hapa. Laba sanda raba shaka. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mungu, siku ya leo ukaachilie uwe pamoja na mimi mwaka huu mzima, ukawe pamoja na mimi na kibali chako ikawe pamoja nami, ukawe pamoja na mimi na kibali chako ikawe pamoja nami, iwe kwenye biashara nazofanya, iwe kwenye kazi nazofanya. Bwana, ninaomba neema yako na kibali chako ukawe pamoja na mimi. Mwambie Mungu, ni kwenye eneo gani natamani kuona kibali chako? Ni kwenye eneo gani natamani kuona kibali? Ni kwenye eneo gani natamani kuona kibali? Ni kwenye eneo gani natamani kuona kibali? Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, ukawe pamoja nami Bwana mwaka huu mzima 2025, ukatembee pamoja na mimi. Ulitembea pamoja na Yusufu, ulitembea pamoja na Yusufu, pamoja na mapito aliyopita, ulikuwa pamoja naye. Na sisi leo tunaomba Bwana, ukae pamoja nasi mwaka huu 2025, ukae pamoja nasi mwaka huu 2025, ukae pamoja nasi mwaka huu 2025, na tukaone kibali chako, na tukaone kibali chako. Oh, ile unlimited favor Bwana, tukaone ikiwa juu yetu, ile unlimited favor Bwana, tukaone ikiwa juu yetu this year, this year Lord, this year Lord, we pray for unlimited favor, we pray for unlimited favor, we pray for unlimited favor. Eh Bwana, let your unlimited favor be upon this year, be upon us this year. Mwaka huu Bwana, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye chochote tunachokifanya Bwana, kibali chako kikawe juu yetu, kikawe juu yetu, kikawe juu yetu, kikawe juu yetu. Kibali kwa wale ambao tunatakiwa kufungua biashara mwaka huu kikawe juu yetu, kikawe juu yetu. Kibali kwa wale ambao tunatakiwa kuoa na kuolewa mwaka huu kikawe juu yetu Bwana. Let your unlimited favor be upon us Father, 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 be upon us Father. Rekasataraba, lekeshakarabaya, lekesatakarabababa, lekeshakarabakasia, yekeshokotokosho. Eh Bwana, kibali cha kwenda kimataifa, kibali cha kwenda kimataifa kikawe juu yetu, kikawe juu yetu mwaka huu Bwana. Kibali cha kwenda kwa kimataifa, kibali cha kimataifa, kibali kwa wakuu, kibali kwa wakuu, kikawe juu yetu, kikawe juu yetu, kikawe juu yetu mwaka huu Bwana, mwaka huu Bwana, mwaka huu Bwana. Rekasakarabashata, likasakarabakorobo, lekeshakaraba, likasakarabakasila, yekesokotokosha, likasakarabasata, likashandarabakora basila. Nasikia tu ndani yangu kibali cha kimataifa, kibali cha kimataifa ndicho nachokisikia moyoni, ndicho nachokisikia moyoni, ndicho nachokisikia moyoni. Mungu anataka kufungua mipaka, mipaka, anataka kukufungulia mipaka, anataka kufungulia mipaka ya dunia, anataka kufungulia mipaka ya dunia. Kuna kibali cha kwenda nje ya nchi kitafunguka kwa ukubwa mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu kitafunguka kwa ukubwa, Mwaka huu kitafunga kwa kubwa. Mwaka huu kitafunga kwa kubwa. In the mighty name of Jesus, receive that favor. Receive that favor. Hicho kibali cha kimataifa. Pokea, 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 pokea. Hicho kibali cha kimataifa. Pokea popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Pokea, pokea, pokea. Kwenda kimataifa, kwenda kimataifa, kwenda kimataifa. Ninasikia tu upako wa kimataifa. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive that favor. Receive that favor. Receive that favor. Receive that favor. Kibali cha kimataifa. Kibali cha kimataifa. Reba ba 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 ba. Reba ba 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 ba. Reba ba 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 ba. Yes, pokea, pokea, pokea. Hicho kibali cha kimataifa. Kibali cha kimataifa. Naona watu watatu. Naona watu watatu. Naona watu watatu. Kibali cha kimataifa. Wherever you are. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Nasikia watu wanatakiwa kwenda nje ya nchi. Nasikia watu wanatakiwa kwenda nje ya nchi. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever you are, pokea, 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 pokea. Nasikia tu visa, visa, visa. Utapata visa, utapata visa, utapata visa, utapata visa, utapata visa. Pokea, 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 pokea. Receive it now. Rabashakata rakashaka. Naona mwingine akisalimiana na wazungu, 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 akisalimiana na wazungu. Wherever they are, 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 wherever they are. Receive it, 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 receive it. Pokea, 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 pokea. Lekeshatabaya, lekeshatarabaya, lekasata rabababa, lekeshatarabasata. Yes, kibali cha kimataifa. Bado, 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 bado. Bado, bado kuna watu watatu wengine naona. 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 Popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Upako wa kibali ukushikia hapo. Upako wa kibali ukushikia hapo. Popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Receive it now. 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 Repa shatapa. Lika shatapa. Lika shatapa. Lika shatakataba. Lika shakaraba. Oh, robo satakataba. Yes. Yes. Yes, wale wanaotakiwa kuingia contact, mikataba na makampuni ya nje ya nchi, na makampuni ya nje ya nchi, na makampuni ya kimataifa, na makampuni ya kimataifa. Wherever you are, receive that favor. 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 Wanatakiwa kuingia contact, mikataba na makampuni ya nje, na makampuni ya nje. Nasikia tu ndani yangu, mipaka yako imefunguka. Mipaka yako imefunguka. Mipaka yako ya kimataifa imefunguka. Mipaka yako ya kimataifa imefunguka. Wherever you are, receive it. Wherever you are, receive it. Wherever you are, receive it. Iyarabashataba. Wherever you are, receive it. Wherever you are, receive it. Yes, karabashata. Rapasakata. Rakashakatakaba. Rakasataba. Rekashakatakaba. Rekasatakaraba. Receive it, receive it, receive it, receive it. Receive it, receive it, receive it. Pokea, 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 pokea. Bado nasikia moyoni ni kibali cha kimataifa. Bado nasikia, bado nasikia, bado nasikia. Maana yake Roho Mtakatifu anataka kuachia hichi kitu. Yes, pokea, pokea kibali cha kimataifa. Pokea popote pale, pokea popote pale, pokea popote pale, pokea popote pale. Hiyo mipaka kupitia cha kibali inafunguka, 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 inafunguka. Kuna wengine watapigiwa simu na toka nje ya nchi, toka nje ya nchi, toka nje ya nchi, toka nje ya nchi. Pokea, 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 pokea. Ninaona mwaliko, wengine wakipewa mwaliko, wakipewa mialiko kwenda nje ya nchi, wakipewa mialiko kwenda nje ya nchi. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever you are, receive that favor. Receive that mighty favor, unlimited favor, unlimited favor. Rapazakarabashata, rakasakarabasha, rapasakarabababa, rakashakarobosa, rakashakarobosata, rakasakarobobobo, rabashakata.
Kibali, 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 receive it. Receive it. Hiyo mipaka ya kimataifa ikafunguke. Mipaka ya kimataifa ikafunguke. Receive it now, receive it now, receive it now, receive it now. Yes, ikafunguke kwa ukubwa. This year ikafunguke kwa ukubwa. This year ikafunguke kwa ukubwa. This year, this year ikafunguke kwa ukubwa. Receive it now. Receive it now. Kibali cha kimataifa mwaka huu. Yes, kikafunguke kwa ukubwa. Kikafunguke kwa ukubwa. Yes, naona mipaka imefunguka juu yako. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Zaidi ikafunguke. Mipaka, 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 mipaka ya kimataifa. Yes, karabababababa, rabababababa, rabababababa. Yes, favor, favor, favor. Unlimited favor ya kimataifa, ya kimataifa, ya kimataifa, ya kimataifa, ya kimataifa, ya kimataifa. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Kupitia hichi kibali mambo yako yakaende kwa spidi mwaka huu. Mambo yako yakaende kwa spidi mwaka huu. Ukaende kwa spidi mwaka huu. Kupitia hichi kibali, kupitia unlimited favor, ukaende kwa spidi, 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 ukaende kwa spidi mwaka huu, mwaka huu, kupitia hicho kibali, ukaende kwa spidi, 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 ukaende kwa spidi. Receive it, receive it, receive it. Mwaka huu ukaende kwa spidi kupitia hicho kibali, kupitia hicho kibali, kupitia hicho kibali. Receive it, ukaende kwa spidi. Take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it. Yes, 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 yes. Kwa chochote unachokifanya mwaka huu ukaende kwa spidi. Receive it now. Receive it. Karabashata. Ye karabashata ba. Rapasata ba. Receive it. Yes, yes, favor. Favor, unlimited favor. Ukaende kwa spidi. Kwa chochote unachokifanya. Kwa chochote unachokifanya. Yes, kwa chochote unachokifanya mwaka huu. Yes. Kibali, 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 kibali. Yes, receive it. Receive it. Favor, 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 favor. Kwenye biashara. Kibali kwenye eneo la biashara. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it, receive it. Receive favor, receive favor, receive favor. Yes, receive it now. Receive it now. Yes. Receive it. Receive favor. Yes. Receive it, yes, in the mighty name of Jesus. Kibali, yes. Kibali kwenye biashara. Kibali kwenye biashara. Receive it. Receive it. Receive it, yes. Kibali kwenye biashara, yes, in the mighty name of Jesus. Kibali kazini. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Receive it, yes. Receive it. Receive it, favor. Favor. Favor, yes. Kibali cha kwenda spidi. Kibali ukaende spidi kwenye kila kitu unachokifanya. Receive it, yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, receive it. Receive it, yes. In the mighty name of Jesus. Kibali kwenye ndoa. Kibali kwenye ndoa. Yes. Kibali kwenye ndoa. Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, yes. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Receive favor, receive favor, yes. Kibali. Yes, receive it. In the mighty name of Jesus. Favor. Favor. No demon atazuia hicho kibali. No demon atazuia hicho kibali. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. No demons watazuia. Receive favor, yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive favor, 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 yes. Pokea hicho kibali. Pokea hicho kibali, yes. Receive it, receive it, receive it, yes. Take it, take it, take it, take it. Take it, yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Favor. Favor, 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 favor. Favor. Take it. Take it, yes. Take it more, yes. Kwenye utumishi, receive it. Receive it, yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, receive it. Receive it. La uzao. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Receive it, yes. Yes. Yes, receive it. Kibali, yes. Kibali, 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 kibali. Yes, mwaka huu. Mwaka huu, yes. Ukafungua hiyo kampuni mwaka huu. Ukafungua hiyo kampuni mwaka huu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, favor. Yes. Yes. Receive it. Mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kibali chako kikawatofautishe. Kibali chako kikawatofautishe mwaka huu. Kibali chako kikawatofautishe mwaka huu. I pray let your favor be upon them na kikawatofautishe. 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 In the mighty name of Jesus, receive it. Kibali kikakutofautishe mwaka huu. Kikakutofautishe. Kikakutofautishe. Kibali kikakutofautishe. Kibali kikakutofautishe. Kibali kikakutofautishe. Kibali kikakutofautishe. Kibali kikakutofautishe. Receive it wherever you are. Popote pale ulipo. Yes. Yes, in the mighty name of Jesus. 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 Pokea, pokea, pokea hicho kibali, pokea hicho kibali, pokea hicho kibali. Yes. Kuanzia kwenye utumishi ulionao. Kuanzia kwenye utumishi ulionao. Kuanzia kwenye utumishi ulionao. Huduma yako ikakubariki. Utumishi wako ukakubariki. Utumishi wako ukakubariki hapa kanisani na kokote utakakotumika. Utumishi wako ukakubariki. Receive it now. Receive it now. In the mighty name of Jesus. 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 Utumishi wako ukakubariki. Ukakubariki kwenye chochote utakachokuwa unakifanya. Kwenye utumishi ambao Mungu amekupa. Pokea neema ya kukubarika. Pokea neema ya kukubarika. Pokea neema ya kukubarika. Pokea neema ya kukubarika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ananionyesha kinapita. Kinapita kwa hao watumishi waliopo hapa mbele. Kuna kitu ni kama wimbi. Yes. Ni kama wimbi. Yes. Na nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hichi ni kibali ambacho Mungu si anafungua tu kwa habari ya utumishi, na kwenye kila kitu. Ni kwenye kila kitu. Ni kwenye kila kitu. Ni kwenye kila kitu. Ni kwenye kila kitu. Naona kama wimbi, yes. Kama wimbi linapita. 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 Yes. Linapita, receive it. Receive it. Receive it wherever you are. Pokea, pokea, pokea. I see something now is moving. Kuna kitu kinapita. Kuna kitu kinapita. Kinapita, yes. Yes, kama wimbi. Kama wimbi ni nguvu za Roho Mtakatifu za kukupa kibali. Za kukupa kibali. Yala basata. Na naona kupitia hichi kibali kuna milango itaenda kufungukia. Kuna milango itaenda kufungukia. Kuna milango itaenda kufungukia. Yes, pokea, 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 pokea. Yes, naona milango, naona milango inafunguka, inafunguka. Inafunguka na milango ambayo la ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Yes, watu wameanza kupokea. Pokea sasa. Receive karaba shataba. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Something's happening. Na naona linazidi kuongezeka. Naona linazidi kuongezeka. Naona linazidi kuongezeka. Naona linazidi kuongezeka. Na wengine ghafla watashindwa kukaa kwenye viti. Na wengine ghafla watashindwa kukaa kwenye viti. Wengine watashindwa kukaa kwenye viti kwa sababu ya hilo wingu. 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 Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Bado bado anaongezeka. Bado anaongezeka. Naona anapita na nguvu. Anapita na upako wa kibali. Pokea, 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 pokea. Naona milango ikifunguka. Naona milango isiyo kawaida ikifunguka kwa ajili yako. Kwa ajili yako mwaka huu. Kwa ajili yako mwaka huu. Pokea sasa. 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 Receive it. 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 Receive favor. Receive favor. In the mighty name of Jesus. Karabashaka robosata. Rabashakata. Nasikia ni double, ni double, ni double, ni double, ni double, ni double. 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 Wherever you are, take it. Take it. Unlimited favor. Take it, Karabasota. Take it. Take it. Take it. Unlimited favor. Unlimited favor. Oh, doors. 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 Milango kupitia hichi kibali. Milango naona isiyo kawaida inafunguka juu yako. Take it, Mandusa. Take it, Karabashataba. Receive it. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea.
Pokea, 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 pokea. Rabashataba, rakasata, rabashataba, likasata. Bado nasikia tu kwa watumishi bado. Open your heart, open your heart. Something is happening. Naona ni kitu kikubwa ambacho Roho Mtakatifu anataka kufanya. Ye rabashata, ye kasaka. Nasikia tu ndani yangu mwaka huu kwako utakuwa mwepesi. Mwaka jana uli experience hardship nyingi, lakini under this anointing of favor this year, mambo yatakuwa mepesi kwako. Pokea, pokea under this anointing of favor, under this anointing of favor. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Receive it, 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 receive it. Rabashakata, rabashakatakaba, rabasakatakaba. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Rabashata, rabasata, rabasata karaba. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Rabashata, rabasaka roboso, robozopa rakashata, rabazaka robo, rapakarabashata, rabazakatakasho. Receive favor, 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 favor. Receive it, receive it, receive it, receive it. Yes. In the mighty name of Jesus. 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 Mungu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo Bwana umenipa neema kutumika kwenye hii madhabahu, kama ulivyonipa neema kutumika kwenye madhabahu na ukawapa watoto wako hao kutumika kwenye hii madhabahu, let your grace, ile neema yako ya kibali, ile neema yako ya kibali. Bwana, umesema mtu akikutumikia utamheshimu, mtu akikutumikia hata utamheshimu. Na mimi ninaomba kibali chako kiwe kwa watumishi wako, kiwe kwa watumishi wako kwa namna isiyo kawaida, kwa namna isiyo kawaida, kiwe kwa namna isiyo kawaida. Receive it favor, receive it favor. Umemtumikia mwaka jana Mungu kwa uaminifu, pokea sasa, pokea sasa kibali kisichozuilika, pokea sasa kibali kisichozuilika, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.